Watu wangu wa one term, hebu kidogo haraka haraka. Mnajua Raila kabla aanze kuwania nini, kuwania hizo presidency, aliform chama nne. Almost hata kama zilikuwa tano. But kwa hizi chama zote alikuwa zinaziform na coalition. Kwa sababu gani niko naambia watu wa one term hizi chama zote alikuwa anaziform na coalition at that time? Alikuwa anaziform ndo ili aweze kutengeneza nini? Aweze kuingia nayo nini? Kwa election. Now, reason ya mimi kutengeneza hii video ni kitu kimoja. Sifuna anafaa kutengeneza chama yake. That's to be honest. Asiende kwa coalition yoyote kama hana chama. Atakuwa amemess up. Kwa sababu kumbuka, Kenya kuna shida moja tuko nayo. Tuko na multipartyism. Na if you do remember, Mr. Gachagua alimess up. There's a time alimess up. Kumess kwake up ni ile alienda kwa chama ya UDA bila nini? Bila coalition. Hiyo ndio ilikuwa the mess kubwa kabisa yenye alifanya. So ukiangalia ile wakati yenye nani aliform party, kwanza alianzanga na National Development Party. Hiyo ilikuwa inajiita LDP. Sorry for that one, watu wanapita. LDP. Hiyo nayo alienda nayo, unaona? Then akatengeneza ingine ilikuwa inajiita Liberal Democratic Party. Unaona? Hiyo kama hujui, Liberal Democratic Party hiyo ilikuwa inaitwa LDP. Ile ya National Development Party ilikuwa inaitwa NDP. Hiyo ndio ilikuwa yake ya kwanza. Sasa kwa nini niko nasema hivyo? Hizi chama zote alikuwa anajiunga na wengine na wengine na wengine. Now, Babu and Sifuna, they need to come together and form a party. That's number one. Kwa sababu hata kama watatengenezea Linda, hiyo movement ya Linda Mwananchi, wacha ikuwe party ya kuwa chama. That's number one. Itawasaidia sana. Number two, ukiangalia kama huyu nani, Natembeya already amesha form chama yake. Eh? Inaitwa Tawe. So, ile kenye najaribu kumaanisha ni watu wa wenye tuko kwa one term, tusipochunga tuanze kujipanga mapema, kitaturamba. Kwa sababu jamaa kitu ya kwanza ako na ile, tunaitaje? Tuna muungano wenye ameshatengeneza saizi kwa ile, how can I put it? Ameshatengeneza kitu kama deep state yake. So kama alishinda ile hiyo wakati wenye walikuwa na Uhuru na Babu walikuwa pamoja. Eh? What about this one? Kwa sababu already ako kwa government. So my biggest wish out there, na kwenye maybe wananisikiza, sijui ni wangapi wananisikia, but let us remove our pride na kusema huyu ni mtu wetu, huyu ni mtu wetu. Hapana, huyu ndo anafaa kusimama, huyu ndo anafaa kusimama. At right now, we should only focus with one thing, na ni moja tu, how to defeat Mr. President. Hiyo tu. Hii vitu zingine zote zikijileta baadaye, wacha hiyo mambo ingine yote ikuje baadaye, kwa sababu saa hizi kila mtu anaumia. Yeah? Mimi yangu hii video zangu zitakuwa kama ni kuongea. Hii ni kama ni kuumia, kila mtu anaumia, because the moment we raise up hizi fuel price and whatever, kila kitu ina shoot up. Yeah? So let me come back to the point. Gachagua, Sifuna na Matiang'i, they all need to come up with one person. And also nani? Anaitwa nani? Kalonzo. They need to come up with one person without looking at huyu ndo anafaa ama kuangalia huyu ndo ako na nini. Hapana. At this time all of us tukisupport mtu mmoja, tuko sure tutapita because we are all against with one person. Eh? Kila mtu hataki mtu mmoja. Unaona? Na saizi tuko na advantage kubwa sana, kubwa, hata without even kufanya kampeni kubwa ile ya kutumia a lot of money. People are now suffering down here. And that's the most important thing. The moment tuta focus kwa hiyo kitu na watu wa nini, watu wa one term wa focus kwa hiyo kwamba people are now suffering down here. Eh?
We'll be able to secure votes such a way that itafanya nini? Itatupatia uwezo wa kushinda. Okay? Lakini tukianza kuangalia, oh, mtu wetu, ai, ndugu zangu, ni one term haki. Huyu jamaa atatuibia na atatushinda asubuhi na mapema sana.